Lakini mabwawa yatasaidia hawa wanyama kupata maji ya kutosha ili hii mifugo iwe na afya nzuri, tunapoipeleka sokoni kule minadani ipate bei nzuri na iwe imemnufaisha huyu mfugaji ambaye Mheshimiwa Rais na mama yetu na sisi wenyewe tunatamani huyu mfugaji aweze kunyanyuka kwenye uchumi, awe na kipato kikubwa ili aweze kufanya maendeleo. CCM oye! Pamoja na hayo, akazungumzia kwa maana ya wakulima, akasema anajenga ghala kubwa pale Ikungi, na hilo ghala linaenda kuhifadhi zana za kilimo, pembejeo za kilimo, mbolea za ruzuku, ili mkulima anapotaka huduma aidha kwa kukopa ama kuazima, basi akaazimishwe kwa bei rahisi ili aweze kujiletea kipato chake, kwa maana ataenda kulima kilimo cha kisasa. CCM oye! CCM safi! CCM juu! Ndugu zangu, mama hakuishia hapo, kwa maana ya huyu mkulima. Tulipokuwa Iramba, aliposimama akasema anafahamu kwamba bei ya mazao kama dengu, choroko na mbaazi imeshuka chini, anafahamu hilo. Akasema kwamba atahakikisha anarudisha hiyo bei kuwa juu, hatavumilia pale bei inapozidi kushuka. Na sasa hivi ndugu yangu niwaambieni, bei sasa hivi imeanza kuongezeka kidogo kidogo, ila aliahidi akasema tarehe 29 mtakapompa uhalali, mtakapompigia kura nyingi, anairudisha bei kufika ile bei ambayo ilikuwa mwanzoni. CCM oye! CCM safi! Mama anatupenda sana. Lakini ndugu zangu niwaambie, ilani ya Chama cha Mapinduzi imeweka wazi mambo mengi kuhusu swala la umeme. Ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 hadi 2025 ilizungumza kwamba itahakikisha umeme unafika kila kijiji. Je, kuna kijiji ambacho hakina umeme? Muone kazi kubwa aliyoifanya Mama Samia. Baada ya hapo, ilani ya 2025 kwenda 2030 ambaye mimi na ndugu yangu Malolo tunaenda kuisimamia, imeweka wazi kwamba itahakikisha umeme unatoka kwenye vijiji unaenda katika kila kitongoji. CCM oye! CCM safi! Kwa imani hiyo hiyo ambayo tunampa Mama Samia, imani hiyo hiyo nipeni mimi kama mbunge, lakini pia mpeni Malolo kama diwani, ili kwa pamoja tukahakikishe ule umeme unafika kila kitongoji. CCM oye! CCM safi! Jambo lingine kuhusiana na maji, ilani imezungumza wazi, imesema kwamba itahakikisha inaenda kumtua mama ndoo kichwani. Kwa maana gani? Inasema kwamba itahakikisha maji yatapatikana katika maeneo yetu ya karibu, visima vitaenda kuchimbwa. Lakini uzuri kwamba mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa halmashauri kuu ya mkoa, na ndugu zangu hawa ni mashahidi, yupo mwenezi na mjumbe mwenzangu ambaye anamwakilisha mwenyekiti wetu wa mkoa. Kwenye vile vikao tumejadili mambo mengi, na hivi ninavyowaambia kuna lori linazunguka mkoa mzima wa Singida likichimba visima tu. Kazi yake ni kuchimba nini? Visima. Sasa tuchagueni tarehe 29, mimi na ndugu yangu Malolo hapa tukalihimize hiyo gari, tukalihimize hilo lori lije maeneo yetu ili watu wetu wakanufaike na hiyo huduma ya maji. CCM oye! CCM safi! CCM juu! CCM juu! Ndugu zangu, mambo ya barabara yametajwa vizuri kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Alizungumzia kidogo ndugu yangu Malolo. Sasa mimi niwaombe, tupeni kura nyingi ili hizo barabara alizozitaja ndugu yangu Malolo tukazikamilishe kwa wakati. Swala sio kukamilika, swala ni kukamilika kwa wakati. CCM oye! CCM safi! Mimi naamini kwa kuwa Malolo alikuwa mwenyekiti wa kata hii kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, naamini amekuja huku kwa nia njema kabisa, kwa nia ya dhati kuhakikisha maendeleo yanapatikana kwa spidi iliyo kubwa. Hivyo alikuwa anaona kama panachelewa, akasema na mimi niingie nili nikahakikishe kwamba ile kasi ya maendeleo basi inawafikia Watu wa Kikio kwa wakati. CCM oye! Sasa na mimi naungana naye, tunaenda kuunganisha nguvu na Mheshimiwa Rais ili kwa pamoja tuweze kuleta hayo maendeleo. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, nasimama tena mbele yenu kwa ujasiri mkubwa sana nikiomba kura, kwa sababu tuna hakika tunakufanya mambo mengi, mambo makubwa ili tulete maendeleo kwa watu wetu. Nyinyi mmetutuma na sisi tumetumika, tutakwenda. Mtakapotuagiza lazima twende, mtakapotuita tutakuja, mtakapotutaka tupepee basi tutapepea, ili tuhakikishe maendeleo. Ninaomba tupige kura nyingi. Kwa nini naomba tupige kura nyingi? Tunajua Malolo hana mpinzani, lakini tunatakiwa tupige kura nyingi ili apate ushindi wa kutosha. Atakapopata ushindi wa kutosha huyu Malolo atakuwa na ujasiri wa kwenda halmashauri kwenye baraza lile la madiwani, atakuwa na ujasiri mkubwa wa kwenda kusimama kifua mbele na kudai maendeleo ya watu wa Kikio. Mtakapompa kura nyingi, mtampa nguvu na mtampa wepesi wa kubeba hoja zenu kuzipeleka halmashauri ili zipatiwe ufumbuzi. Mtakapompa kura nyingi, mtamfanya anapoingia halmashauri aonekane kama ni mfalme, kwa sababu ya ujasiri ambao nyinyi mmempatia kwa kumpa kura nyingi. CCM oye! Kwa sababu gani nawaambia hivyo? Mkimpa kura chache, akifika halmashauri atakutana na kata zilizowapa madiwani wao kura nyingi. Kwa mfano kata ya Misugha hapa na wasiwasi atakuwa na kura nyingi pia. Sasa tuhakikishe Kikio inapata kura nyingi sana. Akienda halmashauri pale, kabla hata hajagonga hodi hajaingia, tayari watu wanasema pisha pisha pisha, mwenye kura nyingi anaingia. CCM oye! CCM safi! Akiomba maji, akiomba barabara, akiomba umeme, anasema kwa kweli kwa kura zile ampeni tu huo umeme, mpeni hiyo barabara, mpeni hayo maji, kwa sababu alipewa kura nyingi. Maana yake nini? Watu wamemkubali Mama Samia, wanapenda maendeleo, ndio maana wakamheshimisha kwa kumpa kura nyingi. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, kwa kusema hayo simaanishi hao wengine wasipewe kura. Natamani kama mna ndugu sehemu zote jimbo la Ikungi Mashariki, tushinde kwa kishindo, madiwani wetu wapate kura nyingi sana. Watakapopata kura nyingi madiwani hawa watatujengea uwezo mkubwa tunapoomba maendeleo yafike katika maeneo yetu. Ndugu zangu, na mimi pia nitakapoenda bungeni, kama hamjanipa kura nyingi, basi spika anaweza kuwa na hiari ya kusema, wewe watu wa Ikungi Mashariki walikupa kura chache, hebu subiri kwanza kwenye foleni tumalizane na watu wenye kura nyingi. Sasa mimi sitaki litokee hilo. Mimi sitaki hilo litokee. Sitaki kwenda kupata fedheha. Naombeni watu wa Kikio, kama mlivyoniamini kwenye kura za maoni, basi mnipe kura za kutosha, ili nikifika pale bungeni niwe na ujasiri wa kusimama kuomba maji, kuomba barabara, kuomba umeme na kuomba huduma zote zile ambazo tunatakiwa kuzipata kwa ajili ya maendeleo yetu. Naombeni, nipeni huo ujasiri. Nipeni huo ujasiri kwa kunipigia kura nyingi. Mpeni Mama Samia kura nyingi. Mpeni Mama Samia kura nyingi. Kwa sababu gani? Mtakapompa kura nyingi Mama Samia, tukienda kuomba jambo atasema naam, hawa ni wanangu waliniheshimisha. Kama ni maendeleo anasema chukueni. Kama ni huduma za afya anasema pokeeni. Nawaambia hivyo kwa sababu gani? Tukimfurahisha yule mama na yeye atatufurahisha. Tukimpa kura nyingi na yeye atatukumbuka. Tukimsema yeye anafaa, basi na sisi atasema tunafaa. Atatuheshimisha, na hatimaye tutakapomwomba maendeleo, basi sisi kazi yetu itakuwa ni nyepesi kumwambia mama na hili, akifanya na mimi na hili lingine, anafanya na lingine hili hapa, naye anaenda kufanya. CCM oye! CCM safi! Sasa kwa kumalizia ndugu zangu, nione ni wangapi watampa Mama Samia kura za ndio. Ni wangapi watampa Mama Samia kura za kutosha? Ni wangapi watampa Mama Samia kura za kutosha? CCM oye! CCM safi! Pia wangapi watampa diwani wetu Malolo kura nyingi za kutosha? Wangapi watampa Malolo kura za kutosha? Wangapi? CCM oye! CCM safi! Na wangapi watampa Thomas Mgonto Kitima kura za kutosha?
CCM hoye!